Ulikuwa unaweka pumba kuanzia nje mpaka huku, mbona sasa hivi umepunguza? Umenielewa eh? Kwa hiyo tunakuwa tunatofautiana.
Mm.
Ndio maana nasema kwa mwanamke ni rahisi kuingia sehemu ambapo hajapenda mpaka baadaye ndio anaweza kumpenda mtu, lakini kwa mwanaume sasa naweza kusema anaanza labda kumtamani mtu afu baadaye hata kumweka kule awasiliane na wewe, inawezekana anakupenda, lakini yule mwingine anawezekana hakupendi, kashamaliza haja yake, kashaona kwamba nilichokifikisha kumbe inawezekana, mbona niliambiwa huyu Fashi mgumu sana, Jeni mgumu sana, mbona nimempata, basi
Mm. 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 Mbona laini sana, yani ni mkate. Lakini kuna msanii mmoja aliimba anaitwa Lady Jaydee, usiusemee moyo wa mwenzi wako, kwamba yani mimi jamani napendwa, mimi jamani napendwa, yani usiusemee moyo, kwa sababu wakati we unasema unapendwa sana, kumbe unayemwambia naye pia yuko pale pale kwa yule yule mtu ambaye unamsema.
chai ma yeah.
Sisi wanawake tuna tabia yani unashindwa kuvumilia, inabidi siku moja hata utoe tu kwamba yani umwambie mtu, yani ujisikie tu amani kwamba jamani sikufichi, jamani nilipo saizi nadhani si unayajua haya mambo, sisi tuliko tayari napendwa, umenielewa?
Ndo hicho ambacho sisi tayari tuko juu ya graph, tunaamini kila kitu.
Lakini sasa, kitu kimoja ambacho nilikuja kugundua kwa wanaume, sijui, sitaki kusema, atakuja mtaalamu wetu hapa atatueleza. Sisi hapa tuko tunabwabwaja, lakini maelekezo yatakuja.
Tuna point babaje, mimi si babaje.
Tunajaribu, tuna point, tunaangalia mambo ya mapenzi. Mapenzi huwezi kuyasema hadharani.
Ni kweli, yani kila mtu ana experience yake ya mapenzi.
Sasa kuna ile labda, unajua mwanaume, nilishaka kumuuliza mwanaume mmoja na wanawake wanne, nikamwambia hivi, una uhakika kabisa pale kwenye wale wanawake wanne una mapenzi kabisa wewe?
Sema huyu yeye ni mtaalamu.
Kweli kabisa, yani hao wanawake unawapenda kabisa wanne?
Wote wa halali wamewaoa.
Yani wawili ni halali, lakini wengine maelekezo. Unajua wanaume ndio yeah.
Okay. Ni Muislamu kaoa wake wawili.
Wawili ameoa, ila wawili wengine nikamwambia kwa nini tuna wenyewe usiwahalalishe?
Okay.
Lakini nikamuuliza, hebu tuende polepole, hao wanawake kweli kabisa unawapenda hao wote? Akaniambia yani kila mwanamke kwake anampenda, lakini akaniambia hao wengine wa nje ni tamaa tu. Umenielewa?
Okay.
Ni tamaa tu. Kiaje? Akaniambia Jeni, mwanamume akimtaka Fashi leo, yani hisia zake yeye zinataka kwenda kwa Fashi leo, atahakikisha anamfuata Fashi.
Ndio.
Yani we hata umshawishi na mabilioni na nini, lakini leo hisia zake ziko. Kwa hiyo wao wanakuwa wana hisia. Kwa hivyo leo anasema katika wanawake zangu leo mimi leo sitaki huyu huyu, lakini hisia yangu leo ipo kwa Jeni. Kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote atahakikisha leo hisia zake amezikamilisha kwa fulani. Atalala tu na Fashi kwa sababu hana namna, lakini ili aweze kuenjoy ataenda kwa, ndivyo alivyonijibu. Nikagundua ni kweli, kwa sababu hawawezi na wanatamaa, anatamani yule Jeni akiwa amekaa pale kwenye TV, Star TV pale, nikimpata yule dada pale yule nikamweza kumshika, yani nitakuwa nimefurahi.
Kwamba wanaume ina maana wameumbwa kutoridhika. Mapenzi kwao baadaye.
Anaanza hakuna mapenzi.
Basi ndio nasema ni pale tayari anaangalia kile cha pale.
Kwa sababu ukitaka kujiuliza Fashi, ukitaka kujiuliza sio sawa ninachokiongea, ila najaribu kukiweka wazi tu kwamba angalia mwanaume mwenye mke anayetoka nje ya ndoa. Yule mwanaume akimaliza tendo tu pale pale anaweza akachukua hata simu akampigia mke wake huku akiwa anahisi ametenda dhambi, labda na mke wangu anajua. Si umenielewa? Yaani akimaliza kutenda vile tendo tu anakumbuka nyumbani dakika hiyo hiyo tu. Yaani yuko lazima hata kuacha hotelini, oya sasa subiri tutawasiliana.
Anawaza kesi. Mwanzo alikuwa anaona ita liwalo na liwe.
Yaani kipindi anataka kufanya kile kitendo, yani mwili wake unampush, nenda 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 nenda. Anaenda hadi mpaka hoteli, kama ni 100,000 atalipia nini. Yaani akimaliza, nimefanya nini? Sawa. Sasa unataka kuniambia ile ni mapenzi au ukavutiwa na tamaa na hisia kwamba naenda kwa Jeni, lakini baada ya tendo anaanza kukumbuka tena alikopenda. Umeelewa?
Ya, sawa. Sasa huyo tumezungumzia ni mtu ambaye anafanya mchepuko, ni sahihi kutompenda.
Lakini ana mapenzi, hampendi mtu.
Sawa, ndo nasema ni sahihi kutompenda mtu, si hajamuoa. Kwa yule pale ni sehemu kama tu, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kuwa na mtu ambaye hajaoa, ameoa, si ndio?
Sio sahihi. Sio sahihi.
Umejihalalisha kuwa chombo cha starehe cha yule, na yeye ni sawa sawa, kaenda kucheza draft, kamaliza, kafungwa, sepa, anarudi nyumbani, si ndio?
Akimaliza akafunga kakumbuka. Ndio maana sana nakwambia hivi, hajapenda.
Yaani papo ndio hampendi hiyo ameoa.
Lakini yule ambaye subiri Fashi, yule ambaye ametembea naye, yeye anakuwa anahisi huyu mwanaume da amemwacha mke wake, katelekeza watoto, ananipenda sana.
Yaani mimi nataka Amenifuata mimi.
nikaja kulipia chumba cha 200,000, mimi natamani.
Kumbe inawezekana kuwa na yeye pasi kumpenda.
Kumbe mwenzake alikuwa anataka tu anywe maji ya rangi ya chungwa aondoke. Alafu yeye yule anakuwa anajiwekea 100% anapendwa, kumbe hapendwi. Sio sahihi, kwa sababu huyu mwanaume anaanza kumwekea maumivu yule pale. Yule anaanza kubaki, anachezea hisia.
Anachezea hisia.
Yule anachokifanya anaanza kujitunza. Bana, mimi kuna mwanaume fulani wa mtu, japo sio sahihi hivyo. Sasa yule dada anapoteza malengo, anapoteza muda wake, anajipoteza.
Umeelewa? Kweli hiyo ni kweli.
Nadhani umeelewa mpaka hapo.
Sasa mimi nachotamani kujua, yes, tunaenda mapumziko sasa hivi, lakini nachotamani kuja atuambie kwamba ni sawa kuingia kwenye mahusiano na mtu usiyempenda kwa hawa wenye ndoa, kwamba naenda kuolewa sasa mimi.
Ila kwa sababu kuna mtaalamu wetu tutakuwa tunamuuliza maswali leo ni mengi, ajiandae.
Jamani, naenda kuolewa sasa sijui na nani sasa hapo. Umenielewa?
Yaani unakuwa unajipotezea tu muda.
Naenda.
Unajua nikwambie?
Naamini mimi sinaamini kwamba anyway iko mbele hata nitampenda tu hivyo. Yaani mimi simpendi, lakini sema ndio hivyo na maelekezo. Ndio hivyo, yani hata kwanza kuvaa hawezi, yani yupo rafu, hivyo na kuna sababu nyingi hivyo naenda kule.
Maokoto. Yaani anukii nini?
Anyway basi wacha tu niende. Lakini kumbe unaenda kumtesa yule.
Sasa ukienda fashi unaumia kwa sababu baada ya yule unajitesa mwenyewe.
Mimi sisimpendi, yeye mwenzangu ananipenda na anaamini mimi kwenda kwamba mimi si ndo ninaujua kwangu simpendi, kwa sababu kama hatupendani wote haji.
Huwezi kusemea moyo wake. Sasa fashi umpendi mtu una enjoy nini?
Unaelewa? Hapa lazima kuna mtu, hapa lazima kuna mmoja anampenda mwenzie.
Au enjoy?
Sasa mimi ndo nakuwa sio sahihi kwenda kwa mtu ambaye simpendi.
Sawa, lakini unajiumiza. Kwenda kumpenda unapoteza muda, manake huko unajiforce, manake hata mwili wako haufunguki, kila kitu utakuwa unatumia mafuta.
Kwamba najiforce.
Nadhani labda tupumzike kidogo.
Okay. Mtazamaji, hewani ni Mama 255 ya Star TV, ambapo tunaangalia mada yetu inasema ni sawa kuingia kwenye mahusiano na mtu usiyempenda. Endelea kubaki nasi, tutakaporudi tutakuwa kwenye kipengele cha sawazisha na mgeni wetu atakuwa tayari ameshafika na kuweza kutupa madini ya kuweza kutuambia ili tujisanue. Kesho usiende kuingia sehemu kwa sababu kuna maelekezo, kuna nini, vitu kama hivyo inakuwa sio sawa, au sio? Baki nami.
Star TV tunazidi kukuletea burudani kiganjani kwako ili uweze kufuatilia filamu, tamthilia kali za kibongo, habari, michezo, dokumentari, vipindi vya watoto na live TV za kutosha. Sasa pakua app ya Star TV Online kupitia App Store na Google Play kwenye simu yako ya mkononi na kisha kamilisha usajili ambao ni rahisi. Sasa nikupe mchongo mwingine. Unaweza kumiliki tamthilia au filamu za kibongo kupitia app ya Star TV Online kwa gharama nafuu kabisa na kwa muda utakao wewe. Fanya hivi, ingia kwenye menyu yako kisha chagua tamthilia au filamu ipendayo na kisha bonyeza nunua kifurushi, ambapo utachagua kiwango kitakacho na mtandao unaotaka kufanya malipo, na hapo utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu utakayoitumia kukamilisha malipo yako kwenye mtandao husika. Baada ya hapo ni burudani mwanzo mwisho. Endelea kufurahia huduma zetu bila kikomo kupitia Star TV Online.
Mabadiliko ya tabia nchi na athari zake katika jamii zikihusishwa na shughuli za kibinadamu, viwanda, ukataji miti, uvuvi haramu, ufugaji. Haya yote yakiwa sehemu ya uharibifu wa mazingira. Shughuli zote hizi pamoja na njia sahihi ya kudhibiti uharibifu utazijua kupitia kipindi cha Mazingira Tanzania Kesho.
Fulani Akifanya jambo asipotimiza, huyu fulani ni miyeyusho. Sasa miyeyusho ni nini?
Mtu ambaye haeleweki ndio tunachukulia tunaita miyeyusho.
Ni kitendo cha kuzingua, ni kitendo cha kuzingua.
Haeleweki kwenye vipi sasa? Yani kwenye sehemu gani haeleweki?
Unaweza kumwambia kitu akakuyeyusha.
Kwa hiyo kuzingua na miyeyusho ina maana moja.
Sasa hapo ndio sijui vizuri.
Swala la kuyeyusha, nishai kuyeyusha sana.
Nilimwambia mtu tukutane sehemu fulani afu sikutokea.
Wewe mbona hutaki kuongea, unakimbia? Au wewe ndio Selemani?
Ndio mimi Selemani.
Ndio wewe?
Ndio mimi.
Kwani dogi kwa Kiswahili ni nini?
Ni mashati ya kiume.
Kwa hiyo njoo, njoo, njoo.
Sawa sawa producer, tumerudi tena hewani. Kipindi ni Mama 255 ya Star TV, na kama nilivyosema hapo awali kwamba tunazungumzia kwamba ni sawa kuingia kwenye mahusiano na mtu usiyempenda. We hapo leo uko ndani ya nyumba, aha, uje ugundue kwamba kumbe huyu mume wangu hanipendi, alinioa tu ile mradi wazazi wake walimshinikiza kawe kawe pale, lakini hanipendi, labda ndo sababu ananisumbua hivi. Utajisikiaje eh? Au mwanaume aje agundue kwamba huyu mwanamke hanipendi, nipo naye hapa lakini hanipendi, inakuwa inaleta tafrani. Sasa je, ni sawa sasa mkaendelea kuwepo na huku nyinyi mnajua kabisa upo na mtu ambaye usimpenda? Aha, mgeni wangu tayari ameshafika hapa, mtaalam kabisa kanda ya Ziwa, anaweza kumuelewa vizuri sana. Ameshaweza kurekebisha viraka vingi sana vya ndoa, mahusiano, mambo yanaenda sawa.
Yakarudiana, watu walioachana wakarudi kuwa sawa.
Unajua mvua zikinyesha barabara zinaharibika sana.
Lakini baadaye
Kwa kila kitu kinakuwa hivyo hivyo, na ndoa ikishafungwa humo ndani mambo mara kikombe huku mara nini. Dr. Love, karibu sana
Nashukuru sana, nimefurahi sana kutambua uwepo wangu katika eneo hili na nimeshukuru sana kunipigia simu.
kukutana.
Nikasema well, hawa watu wa Star Media ndo walianzisha kazi yangu.
Star TV. Ya, ni kweli.
Yeah, that's right.
Lakini pamoja na sisi kutambua uwepo wako pia watazamaji, kwa sababu sisi mada tunaletewa pia na watazamaji ambao ndo jamii tunayoirekebisha, na baadhi ya watu kasema da, hiyo sekta mkimpata Dr.
Right.
Love, daktari wa mahaba,
Yeah.
atatuponya mioyo yetu.
mbona barabara zinakuwa zimewekewa mkeka, mambo yanakuwa yako vizuri.
Yeah. Ni kweli kweli. Nashukuru Mungu kwa sababu nina ushahidi wa watu ambao nimewasaidia wengi tu.
Okay, basi karibu.
Yeah.
Mimi nakufahamu, Jeni anakufahamu, lakini mtazamaji anaweza akawa hakufahamu vyema.
Labda ujitambulishe.
Karibu ujitambulishe, afu kisha tuendelee.
Asante sana. Well, mimi naitwa Dr. Paul Nelson Mwaipopo, na kliniki ya mahusiano ya mapenzi na uhusiano inaitwa kliniki ya afya ya mapenzi. Niko jijini Mwanza, katikati ya jiji la Mwanza, na nimekuja hapa, nimealikwa niweze kusaidia katika mada hii tamu sana.
Umeona?
Nimeipenda hii mada, nimeipenda nimeipenda sana, nimeipenda sana, nimeipenda sana.
Yaani mimi nakufa nani, natamani aendelee kuongea yani.
Dr. Love sauti yake.
Yaani natamani aendelee kuongea yani.
Yeah, nashukuru, asante sana.
Dokta, kuna watu unawatibu kumbe hawatibiki, wanabaki wanakusikiliza sauti.
Nashukuru sana sana. Na kuna watu ambao nawatibu lakini hawajafika ofisini kwangu, kwa sababu unaweza kuona kuna kaka mmoja kutoka Biharamulo anipigia simu anasema, "Dokta, sikujua kama anamtesa mke wangu."
Kweli. Nasikia.
Sasa nilikuwa sijui kama anamtesa mke wangu.
Oh.
Okay.
Kwa sababu mwanaume anakiri, anasikiza Radio Free Africa. Kaka mwingine kutoka Sumbawanga anasema, "Dokta, kwa miaka 17 ndoa yangu ilikuwa inayumba, lakini toka nimeanza kusikiliza huu ni mwaka wa 4 ndoa yangu imekaa sawa." Kutoka Sumbawanga. Kwa hiyo napopata feedback kama hizo, hii kazi kama inanilipa sana, lakini
Achana chana.
Lakini umetumwa, yani moyo una
napopata feedback kama hiyo inanitia moyo kwamba at least nina mchango katika jamii, na mchango katika jamii
Kidogo na unakuwa unaunganisha vilivyovunjika.
Ya, ni kweli.
ya kweli ya.
Basi tukirudi kwenye mada yetu kwamba ni sawa kuingia kwenye mahusiano na mtu usiyempenda. Aha, hichi ni kipengele ambacho wewe utaweza kukichanganua na kukichambua kuweza kuona kwanza wapi uanzie ili kuingia kwenye hii mada yetu, ili mtazamaji anapokaa anaona sasa, ewa, hii nafasi ni yako, karibu.
Asante sana. Kwanza kubwa ambayo napenda kulizungumza ni kwamba Mtu anayekwepa kuingia kwenye mahusiano anajitesa yeye mwenyewe bila kujua.
Kumbe.
Yeah. Mtu anayekwepa kuingia kwenye mahusiano anajitesa yeye mwenyewe bila kujua, kwa sababu tumeumbwa kuishi katika mahusiano. Mtaalamu mmoja akasema brain is a social organ. Yaani ubongo wetu umeumbwa kutamani kuwa na mtu karibu. Kwa nini? Toka unazaliwa siku ile ya kwanza umekuwa na mama karibu.
Yeah.
Kuna ndugu zako, watu wanakuja wanaongea. Unajifunza lugha unayoongea kutokana na unawasikiliza ndugu zako wanaongea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi zetu, huwezi ukakikwepa. Utajidanganya kwamba naweza nikaishi peke yangu na nini, lakini unajiathiri wewe mwenyewe. Kwa nini ni hivi? Ni kwamba Mungu ametuumba katika hali ya kuhitaji mtu kutusaidia. Kuna kitu, kwa mfano, kila mmoja ameumbwa anapenda aishi maisha ya raha. Kila mmoja anapenda aishi maisha ya raha. Kwa wale ambao wanasoma Biblia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha, amani na haki katika Roho Mtakatifu. Sasa furaha, kila mmoja anahitaji kuishi furaha, haijalishi ni mwanamke ni mwanaume, anahitaji furaha. Kwa hiyo huyu mtu anayeingia kwenye mahusiano kwa mtu ambaye hampendi, ana matarajio ya kupata raha, japokuwa hampendi, hajisikii kwamba kuna ule msisimko mkubwa sana, lakini at least kwa sababu kuna lile hitaji la kuwa katika mahusiano, anaona ngoja niingie, labda raha nitaikuta humo humo.
Yeah. Okay, naenda kwa sababu.
Sasa tafiti za kisayansi zinaonyesha hivi, watu ambao wanaingia kwenye mahusiano walikuwa hawajuani kabisa. Kwa mfano Wahindi, unafanya kuchaguliwa, mama amechagua, baba kule amechagua kwamba wewe utaolewa na fulani. Hawajuani kabisa. Siku ya kwanza wanakutana ni siku kwenye harusi.
Hawajuani.
Tafiti zinaonyesha wazi kwamba wanaoanza kwa staili hiyo ya kutokujuana wanaanza na ugumu, lakini wanaishia na raha.
Okay.
Wakati wale wanaoanza kwa kujuana, tumefahamiana na Shemweta miaka 3 ndio tuoane, wanaanza kwa raha, lakini wanaishia kwenye ugumu.
Kwa sababu wanapelekea mazoea sa mwisho.
Kuna kitu kinaitwa hedonic adaptation kwenye saikolojia. Hedonic adaptation ni kwamba kitu ambacho unakipenda baadaye utakizoea, utakiona cha kawaida.
Okay.
Unaona, kitu ambacho unakipenda utakizoea, utakiona cha kawaida. Mfano muziki wa Nandy sasa hivi watu hawaupigi sana. Na sijawa anasema ni raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha. Unaona ni kwamba ule wimbo tumeshauzoea sasa hivi tena hauko kwenye chati.
Unakuja mpya tunaupenda.
Kama ulivyozungumza kuna chati, kulikuwa tunazungumza, kuna wasikiliza hapa. Kuna chati, unaona.
Ile graph.
Asema kuna chati kama hii, afu ukuta mwenzio ameshuka. Ulikuwa uko hapa, utajua kwamba mapenzi yatakuwa kwenye chati, kwenye level hii, utakuta ameshuka. Kwa tumia mfano wa kuku ule, unaona?
Wakuku.
Sasa ni hivi. Ni kwamba kutokana na watu kutokufanya bidii ya kutaka kupendana, utajikuta kwamba mtu anapata shida kuendelea kumpenda mwenzie katika kiwango kile kile.
Okay.
Lakini ningependa nirudi kwenye mada. Ni kwamba ni sahihi kuingia kwenye mahusiano mtu usiyempenda. Kwa sababu gani? Iwapo wewe mwenyewe unajituma na huyu mwenzio ataiona thamani yako ya kujituma kwako, taratibu anaanza kukupenda na wewe unaanza kumpenda.
Okay. Kwamba baba wewe upendo wako 3%.
Sawa.
Mimi na 97%.
Sawa.
Baba tutagawana asilimia zangu. Humo humo ndani.
Umo humo ndani.
Mwisho wa siku tutabalance, una 50% 50%, tumefika.
Maana unaanza kutoa jina lako unaweka la baba yako, unaweka la mume.
Sasa ngoja nisikilize. Ngoja sayansi inasema hivi. Sikiliza, unataka kujua kwamba umuhimu wa uhusiano. Sayansi inasema hivi. Wanawake ambao wanafanya kazi pamoja, meza zimekaribiana hivi, baada ya miezi 3 bila wenyewe kupanga, watakuwa wanaenda hedhi siku moja. Yaani ile tu kwa ukaribu tu.
Okay. Hata mkiishi ndani pamoja.
Ukaribu na mtu. Unaona, ule kukaa karibu tu na mtu. Tayari kuna vitu vinatokea ndani ya miili yenu. Kukaa karibu na mtu. Kuna vitu vinatokea ndani ya mwili, unajikuta kwamba wanaita interpersonal synchronization kitaalamu kwenye saikolojia. Wanaita interpersonal synchronization. Yaani wanawake hawa kila mtu ana tarehe zake za kuingia hedhi. Lakini kwa sababu ule ukaribu alionao wanajikuta tarehe zinaanza kufanana.
Okay, huyu kaanza
Inakuwa tu mimi
Unaona?
jana, leo, kesho huyu.
nikikuona mimi nakuwa kwa nini kumbe ni
Yaani wanapata siku moja moja tu.
Unaona? Hiyo inaitwa interpersonal synchronization.
kwamba nimekuona hivyo tayari na mimi, kumbe sio, ni ile mko karibu.
Sasa mnafahamu kwamba kuna Kiingereza wanasema international. Yaani international maana kimataifa. Kwa hiyo interpersonal ni mtu na mtu mnaingiliana.
Okay.
Na watu wanaopendana, kwa mfano watu wanaopendana mwanaume na mke, nafikia hatua unaona kama vitu zao zinafanana.
Wanafanana.
Si unaona hiyo?
Ndio maana tunaambiwa vitanda havizai haramu.
Kwa hiyo exactly.
Mama kaja na mtoto huko, kambambikia baba, mwisho wa siku wake.
Kwa hiyo ningependa nizungumze hivi. Kutokana na toka nimeanza kazi yangu hii ya kushauri watu 2006 mpaka leo, Ni uhakika kabisa kama hizo shuhuda mbili ambazo nimezitoa, watu wengi wanashindwa kufurahia mahusiano yao kwa sababu hajui wafanye nini ili amfanye mpenzi wake ajisikie anapendwa.
Mm. Okay, hapo sasa.
Wanafanya vitu vya kubahatisha, kwa sababu lazima ufanye vitu ambavyo, useme vitu ambavyo vinafanya mwenzio ajisikie napendwa. Hayo ni mambo muhimu sana.
Tupe baba, vitu gani hivyo? Je, nishika kalamu. Naandika kwenye simu
You see,
Mimi niko kichwani na rekodi
notes.
kwa hilo
hapa.
Sawa.
ni jambo la msingi. Sasa kwa hapa naweza kusema message nimeipata leo, sawa?
Ehe.
Okay.
Huyu mwanaume anamchepusha mke wa mtu.
Mhm.
Unaona bwana.
Nikupa usome hapa.
Ehe.
Ngoja kwa sababu sijachat naye sana.
Anamchepusha, yaani kumchepusha manake
Utaangalia maneno gani sio ya kusema,
yeah.
Mm.
lakini ngoja
Mm.
ndio yenyewe, anachepusha mke wa mtu. Yaani mtu ameenda kumpokea mtu airport saa 9. Sasa sijawahi kumpokea mtu, hata mke wangu sijawahi kwenda kumpokea saa 9 usiku airport.
Saa 9 usiku.
Yeah. Mm.
Ah, yaani mapenzi.
Hebu angalia huo chat.
Hiyo ni mapenzi au ni amemtamani?
Nini ya leo? Ndio nitaelezea baadaye.
Oh, hapo inabidi tupate tujue.
Okay.
Kwa sababu saa 9 usiku kunaenda kuna labda una hamu tu muone mtu.
Kweli kabisa.
Unaona bwana. Basi watazamaji wanakuangalia wanatamani, wanaona watu wakicheka.
Anyway, ngoja.
Ehe.
I think ameona nayozungumza ni ya ukweli.
Kwa hiyo naomba tusicheke.
Huyu
Unayozungumza ni kweli, lakini sio message ya watazamaji kwamba niwasomee. Mimi ndio nimebarikiwa.
unaona, yani huyu yani ameenda kumpokea mwanamke saa 9 za usiku airport, na mwanaume mwenyewe anashangaa, anasema sijawahi kwenda kumpokea mtu, hata mke wangu sijawahi kumpokea saa 9 za usiku, wakati ni mchepuko. Na uchepukaji huu hauna miezi miwili.
Na yeye ndo ametuma na ile nauli ya.
Sasa sikiliza sasa. Huyu mwanamke niliongea naye huko nyuma kwa simu wiki iliyopita tu.
Mm.
Sawa, huyu mwanamke nikamuuliza, wewe kwa nini unachepuka? Akasema mume wangu mkali mkali.
Okay.
Unaweza kuona? Akasema kwa nini unachepuka?
Kwa hiyo hapo tayari kashaona kwamba nimekuwa na mtu sio sahihi ambaye anipendi.
No. Unaona? Sasa mume wangu ni mkali mkali.
Kumbe unaweza kupeleka
Hapo huyu ni mwanamke anaendesha RAV4 new model.
Maelekezo yapo.
Mchepuko unamwambia, naona hii gari siipendi, nitakununulia nyingine.
Panda boda boda. Wewe, mbona unaambiwa hata mchepuko ulionao uwe na faida.
but
Sasa sikiliza, nachozungumza hivi. Asilimia kubwa ya wanaume,
ila je,
Maana wanatamani.
asilimia kubwa ya wanaume wanasubiri mwanamke aombe pesa.
mwache dokta. Okay.
Sio
Hilo sio geni.
sio kama ni geni, ni kitu ambacho asilimia kubwa ya wanaume wanasubiri mwanamke aombe pesa.
Kwamba baby na shida. Hiyo ni sahihi kweli?
Mm.
Nikupe story ya kweli, sio kweli, sio sahihi.
Sio sahihi.
Nikupe story ya kweli. Huyu kaka kaja ofisini.
Mwanaume anatakiwa atambue majukumu yake.
Huyu kaka kaja ofisini, ana matatizo of course kwenye maumbile yake.
Mm.
Kaja ofisini. Nikamhudumia kila kitu, lakini baadaye anataka kuondoka, ananiuliza, "Daktari, hivi nifanyeje ili mwanamke asinisaliti? Nifanyeje?" Nikamwambia kwa nini unauliza?
Nikamwambia mwaga hela.
Akasema hivi kwa sababu kuna dada ni msabato mzuri sana.
Mwaga hela.
Kuna dada tulikuwa tumekubaliana tutaoana, lakini hatufanyi tendo la ndoa mpaka tuingie ndani ya ndoa.
Yeah. Mm. Mm.
Tumekubaliana kabisa. Lakini baada ya muda fulani nikaona mwenzangu amebadilika. Nilipomuuliza akakiri kwamba amechepuka. Sasa nifanye nini? Nikamwambia kuna mambo manne. Katika moja hayo manne nikamwambia usisubiri mwanamke akuombe pesa.
Asante.
Akasema oh, ndio kosa langu.
Na hapo dokta ungeongeza sauti.
Hajawahi kuniomba pesa huyu mwanamke. Akasema hajawahi kuniomba pesa.
Eh.
Ungeongeza sauti kidogo hapo kwenye kuombwa jamani.
Naona anasema hivi, anasema
Mm. Wajiongeze.
huyu dada hajawahi kuniomba pesa. Anasema hilo ndio kosa langu katika mambo manne niliyompa. Hilo mengine yote ameyafanya. Na huyu ni mtu anafanya kazi mgodini, hela anazo.
Mm.
Lakini alisubiri mwanamke aombe pesa.
Naomba hela, naomba, naomba, naomba.
Naomba. Ngoja nikupe story.
Na ukimwambia unamkimbiza,
Sakos.
Nataka nikupe story za kweli.
ukimuomba unamkimbiza, mahitaji mengi.
Kama nilivyozungumza mwanzoni, nimesema hivi.
Mm.
Unapoingia kwenye mahusiano na mtu usiyempenda, bidii yako ya kumpenda huyu mtu, muonyesha mapenzi, na yeye atakupenda.
Mm. Naye atakupenda.
Nakupa mfano real, sio story za paka na panya.
Mm.
Huyu kaka ni engineer.
Mm.
Nazungumzia Tabora hiyo sasa.
Mm.
Ameenda klabu akakutana na dada, hajaoa bado, mpenzi wake anasomea udaktari KCMC.
Mm. Mm.
Ameenda klabu kukutana na dada, dada akamchukua akaenda kalala naye. Sasa wiki ya kwanza, wiki ya pili, lakini wiki ya tatu akaona yule dada anaonyesha mapenzi mazuri kweli.
Mm.
Sasa kipindi kile ndo COVID imeingia, corona, si vyuo vimefungwa.
Eh.
Sasa yule mchumba wake anayesomea udaktari yule dada akaona mawasiliano yamepungua.
Mm. Mm.
Akasema nivamie. Unaona bwana?
Mm.
Sasa anavamia, anamkuta yuko na huyo dada.
Yule injinia akamwambia, baby, lala chumba hiki moja ni nilale na mwenzio huku, usio na wasiwasi. Daktari anayesomea daktari anaachwa, anachukuliwa huyu form 4 leaver, hana kazi. Na mbona sikiliza sasa hapo sasa. Sasa baadaye huyu injinia anaona huyu dada anapenda kuombaomba vipesa, akamwambia hivi, kutokana na mambo unanifanyia, ATM card hii wewe unachukua hela mwenyewe.
Asante.
Kina hivi uone.
Mara ya mwisho naongea huyu dada kutoka Tabora, anaambia nimenunuliwa gari. Unaweza kuona kwa jinsi gani mtu anajituma kumfanya mwenzie ajisikie anapendwa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, kuongea. Wanaume wengi hawana muda wa kukaa na kuongea na wake zao.
Muda.
Au muda wa kukaa na kuongea na wake zao
Muda ni
Ko busy
hawana.
tatizo.
vikao, mara na kikao, mara naenda wapi, yani mtu yuko busy.
Yaani unampa mwanaume milioni 1, mwanamke milioni 1 kila siku, unafikiria kwamba umemaliza kila kitu.
Umemaliza bado hujasema
Ndio kile cha mfano wako wa kuku kwamba amefungia.
Kwamba yumo humo anakula, sasa mimi wa nini tu?
Unampa milioni 1 kila siku, unaona umefika.
kwamba hii hela imetosha.
Yeah.
Hii ni shida sana.
Mwanamke ana mambo mengi.
Kwa sababu gani?
Unaelewa, anahitaji muda wako, unampa hela.
Tafiti za
Haupo.
kisayansi kama nilivyozungumza kwenye wale wanawake wanaoingia hedhi siku moja, ukipata muda wa kukaa na mwenzio mara kwa mara, kuna kichocheo ambacho kinatoka ndani ya mwili wako kinaitwa oxytocin. Hichi kichocheo kinasababisha umpendelee uliyemzoea kuliko yule ambaye hujamzoea. Ule muda wa kukaa pamoja na kucheza ile ngoma ya kubwa kwa muda mrefu vile vile inachangia.
Okay.
Sasa ukikosa muda wa kukaa na huyu mtu kwa pamoja, kichocheo oxytocin hakitoki kwa wingi. Sasa kichocheo kinachokusukuma kwenda kwenye mchepuko kinaitwa dopamine.
Okay.
Unajikuta tu unatamani tamani ovyo ovyo, hujui kwa nini, kumbe kuna vitu ndani yako havija, unaona eh?
Havijatolewa.
Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda, jambo la kwanza kubwa ambalo linasababisha watu washindwe kupendana. Hata kama unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye humpendi, lakini akikiwa anakupa muda, taratibu unaanza kumpenda.
Vile vitendo vyake,
Taratibu unaanza kumpenda. Jinsi anavyokuonyesha
Yeah.
huduma, nini.
tayari hiyo oxytocin inasababisha unavutwa.
Yeah.
Sasa hiyo oxytocin ni homoni ambayo inatoka kwa wingi mwanamke anapokuwa amejifungua, hata wanyama. Unakuta anakuwa karibu sana na mtoto wake anapokuwa amejifungua, hata wanyama vile kuku ametotoa vifaranga, ukikaribia tu
Yeah, okay. Hataki.
Kwa hiyo hii hata kama sio tu kwenye mahusiano ya kimapenzi, hata tu mahusiano tu ya kawaida, mimi na Fashi na mtu yoyote, si ndio?
exact, hata kuongea. Ndio maana tafiti zinaonyesha hivi, watu wengi wanaanzisha mchepuko kazini. Na si muda mwingi mko huko kazini.
Bebi wa nyumbani, bebi wa kazini.
Unaona? Watu wanaanzisha mchepuko kazini, ule muda wa kukaa mko masaa 8 uko kazini.
Sasa hapa kazini itabidi na mimi nijitahidi kazini hapa. Sijui Victor yupo.
Unaona? Kwa hiyo ninachozungumza hivi, sasa haya ni mambo kutokana na utofahamu.
Shuku.
Huyu mwanaume anafikiria kumpa mwanamke hela ni kila kitu. Huyu mwanaume sasa, ngoja, kuna sababu nataka nilikuwa sijaiacha.
Hapo kwenye hela ni kila kitu.
Huyu dada akaja ofisini kwangu.
Aha.
Anambia, daktari, na shida. Huu ni mwaka wa pili nachepuka. Lakini nahisi mume wangu ameanza kuhisi nachepuka.
Kuisikia.
Shida iliyonileta kwako dokta, nashindwa kuacha huu mchepuko.
Masikia.
Nikamuuliza swali la kwanza. Asema hivi, nashindwa kuacha mchepuko. Yaani naapa kabisa kwamba leo sitazini tena. Leo ndo mara ya mwisho, naapa kabisa.
Yaani sitaki kumuona.
Lakini mimi mwenyewe baada ya siku 3 namtafuta kwenye simu. Nikamuuliza swali la kwanza. Unajua Messi anavyocheza mpira? Messi anavyocheza mpira, anacheza bingwa kweli. Katika ile mechi ya watu wazima, nani anayecheza vizuri kama Messi?
Yeah.
Akasema naona wote wako sawa.
Okay.
Nikamuuliza swali la pili. Kwenye fedha kati ya mume wako na mchepuko, nani ana pesa nyingi? Akasema pesa hainisumbui na kazi yangu mwenyewe nzuri. Nikamuuliza swali la tatu. Katika maongezi, nani mwongeaji mzuri kati ya mume wako na mchepuko? Akasema mchepuko mwongeaji mzuri.
Sifa bana, see.
Unaona? Unaona? Hivi.
Kwa hiyo unaona hapa kumbe
Umependeza hiyo nguo bwana. Yaani leo umekujaje?
Ngoja sasa
tatizo sio pesa.
hiki nakuruhusu Shamweta unaita na jina.
Hebu njoo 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 njoo. I say.
Jeni.
Naitwa Jane.
Kuna message, kuna video moja nimeweka kwenye YouTube inayosema dini inavyovurugwa na mahusiano ya kimapenzi.
Umependeza bwana, hapana bwana.
Kuna dada mmoja akanitumia message inahusiana na pointi hiyo hiyo. Akasema sisi waokole bwana tunakosea sana, sijui nini na nini na nini.
Yaani ile ananisifia.
Kuna vitu hatuongei, kuna vitu hatuambiani, tunahisi ni dhambi.
Anasema hivi, itakuwa iko mbali.
Sawa.
Anasema hivi, sisi walokole bwana, yani mume wangu hana muda wa kuongea na mimi, lakini mchepuko unanichatisha, nasikia raha.
Yuko busy. Hebu nikuone leo umevaaje?
Hutaki tu. Unaona?
Nikuone leo, hebu nitumie picha yako ya leo.
Mchepuko. Sasa wewe mwanaume toka asubuhi mpaka unafika jioni hujamchatisha mke
Inatumwa pale. Hakuna.
Ni Bwana
wako.
Asante.
asifiwe, asalamu alaykum.
Ndio ile ya kuku umeshaufungia.
Lakini kale kamchepuko.
Shafungia fu basi.
Sasa haya mambo kama nilivyozungumza ni kwamba bidii ya kuonyesha kupenda. Hata kwenye Biblia imeandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Petro, kuweni na bidii katika kupendana.
Ili mapenzi yawe sawa.
Unaona? Iko kwenye Biblia kwenye waraka wa Petro sura ya kwanza, sikumbuki mstari wa ngapi, sura ya 4, sikumbuki mstari wa ngapi. Sasa kuweni na bidii katika kupenda. Sasa shida iliyopo ni hivi. Kabla nimalizie, kabla mjaleta maswali. Shida iliyopo ni hivi. Asilimia kubwa ya watu ili aonyeshe mapenzi anasubiri ajisikie.
Yeye. Hasa kwa nyinyi wanaume.
Ajisikie. Ana sio tendo la ndoa peke yake. Nazungumzia in general. Kwa mfano.
Kwamba ajisikie nataka leo nifanye hiki.
Kwa mfano. Nimeona sambusa nzuri sana na mke wangu anapenda kula sambusa, anachukua bila kuomba, anapelekea mke wangu sambusa. Yaani hii imetokea kwa mke wangu mara nyingi sana. Sasa alikuwa tamani kweli parachichi, kuja na parachichi, nimefurahi kweli.
Umeona?
Alikuwa yani umejuaje kwamba mpaka
Mtu anafurahi, anaona umenijuaje, yani wow.
Umewazaje?
umeniletea hiki?
Unanijua.
Yaani kwa hakukwambia, lakini umemletea zawadi ambayo alikuwa anaitamani.
Umeona?
Hapo vizawadi vidogo vidogo tu, sio
Anataka chocolate. Unakumbuka vitu vidogo
Vidogo
vya gharama kubwa.
vidogo, unaona?
tu.
Sasa vitu kama hivyo ni kwamba unaposubiri ujisikie, kwa siku unaenda haja kubwa mpaka ujisikie haja kubwa ndio uende chooni.
Haiwezekani. Ni ngumu.
Sasa asilimia kubwa unategemea feelings kwamba nijisikie.
Umesikia? Mapenzi sio haja kubwa.
Unaona, eti mpaka ujisikie.
Lakini pia hiyo ya kupewa dokta.
Lakini ngoja maliza point.
Okay.
Kwa mfano, huyu ni rafiki yangu alinitongoza, of course, aliniona kwenye TV, aliona kwenye, alinitongoza huyu dada ni mwanasheria fulani.
Yaani dakika kama zisiende hivi. Yaani dakika kama zisitoke.
Lakini baadaye nikamkatalia, alikasirika sana kwa sababu alikuwa tayari kunilipia tiketi ya ndege nifuate.
Alikutongoza wewe?
Anataka kuingia kwa dokta.
Mimi.
Dokta wa mahaba unajipenda.
Unaona? Basi bana. Sasa baadaye
Maana hivi, sikiza nikwambie, huyo dada anakosa. Kaona aliye naye, yani hajui hivi vitu anavyosema. Sasa kwa nini nikamfundishe mtu ambaye hataki kufundishika?
Shauri yako, utajikuta mtangazaji unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Bora
Sasa sikiliza. Sasa nakuja kwenye pointi kama hiyo.
Yule dada atakwama.
Sasa kwa marafiki tunaongea. Sasa siku moja nikamwambia, sijui nikamwambia, ni muda mrefu kidogo imepita. Nikamwambia, mbona hivi mume wako kukutamkia anakupenda? Akasema yani ni vigumu sana kunitamkia anipenda. Kama zamani alikuwa ananikumbatia, siku hizi anikumbatii, sijui inakuaje. Akamwambia hivi. Akamwambia hivi, mara ya mwisho amekutamkia anakupenda lini? Akasema sikumbuki. Akasema hivi ni akasema baada ya kuongea na mimi akaenda kuongea na mume wake.
Mama.
Mama, mbona siku hizi uniambia unanipenda? Mwanaume akamwambia nishakupenda nimekuoa. Ndio mfano wako wa kuku.
Sicha kuoa.
Nimeshakupenda nimekuoa. Sasa haya nini tena?
Ningekuwa sikupendi ningekuweka ndani.
Sasa ungejua ni wanaume wangapi huku nje na ofisi wananiambia wananipenda. Sasa ungejua ni wanaume wangapi usio wananiambia wananipenda. Kwa hiyo kumtamkia mwenzio nakupenda, usisubiri hisia. Ione thamani yake.
Usione kwamba ushamaliza.
Mwambie Jeni nakupenda Jeni jamani, yani hiyo miguu yako hiyo iliyokaa vizuri. Nakupenda.
Watazamaji nakwambia kama umewaambia, naomba tafadhali.
Unaona? Jeni nakupenda. Sasa unasubiri ujisikie kumtamkia.
Yaani ile
Ona ni wajibu wako.
Yeah.
Wanaita kwenye Kiingereza, kwenye saikolojia wanaita affirmation. Yaani unamthibitishia bado una thamani kama tulivyoanza.
Ni kweli. Sio kwamba nilimwambia mwanzo madhabahuni au msikitini ndio basi.
Sasa nimwambia mwanzo miaka 14 imepita, unashindwa kumwambia. Sasa unasubiri ujisikie. Nakununulia gari, nimekununulia gari. Watoto wanaenda shule mbaya. Una kila kitu ambacho nakupatia. Sasa hii neno peke yake nakupenda. Mtu mmoja akasemaje?
Ni kubwa.
Sasa huyu mtu anajua 2 jumlisha 2 ni 4. Mpaka mimi nimkumbushe. Si anajua tayari. Kwa nini nimwambie nampenda wakati anajua nampenda?
Au zawadi siku ya Valentine tu basi.
Nimemnunulia gari, nimempa Valentine tu.
Yaani mwanamke
Kwa hiyo ni mambo madogo kama hayo.
Au
Lakini watu wengi hawana muda wa kukaa na kufikiria nifanyeje, nimfanye mume wangu, nimfanye mke wangu ajisikie napendwa.
Na mwanamume analalamika, mimi nampa kila kitu huyu.
Nampa kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu nanipa mate yako na nini.
Sasa unamalizia na saikolojia hapa.
Muda.
Muda unanipa.
Najua muda unaenda, lakini napenda watazamaji kitu ambacho kitawasaidia.
Sawa.
Sayansi inakwenda kwa mpangilio. 1, 2, 3, 4. Usipoendesha mapenzi yako kisayansi utapata shida sana. Naomba unisikilize. Huyu mtu alipokuwa mdogo, awe ni mwanamke au ni mwanaume, alijua kwamba nikilia mama anakuja. Nikiwa nimejisaidia najisikia vibaya, mama, nikilia mama anakuja.
Anakuja kwa hiyo mahusiano.
Nikisikia njaa mama ananinyonyesha. Kwa hiyo kuna connection, anafikiria ikitokea shida fulani mwenzangu atafanya hivi. Ikitokea shida fulani mwenzangu atafanya. Sasa huyu mtu amekuwa na akili hiyo. Kwa hiyo anatarajia jamani, na mifano mingi, anatarajia kwamba huyu ambaye nimeingia naye kwenye ndoa, nikisema hiki ataniunga mkono, nikifanya hivi atanishirikisha haya na haya. Sasa anapojikuta kwamba hakumshirikishi, humuungi mkono. Kuna mtaalamu mmoja ambaye anaweza akatabiri ndoa zitavunjika kwa asilimia 94, anaitwa John Gottman, ana maabara yake ya mapenzi mjini Washington.
Mm. Okay.
Kuna kitu anaita kitaalamu anaita bid of attention.
Mm.
Jinsi gani unamuonyesha mwenzio attention. Analoliongea usilipuuzie tu kalireject tu hivi ukalikataa.
Yeah. Mm.
Anaongea mwenzio, sikiliza, ujiulize hivi kwa nini anaongea hiki kitu?
Mm.
Sio tu la kumwambia bwana ili dogo tu na yenyewe bwana.
Mm.
Msikilize umuelewe, inaitwa applied empathy.
Producer hichi kipindi.
Unaona, sasa msikilize hata kama anaongea kipuuzi, msikilize, usimkatishe.
Hata kama ni pumba.
Hata kama ni pumba, msikilize.
Yeah.
Katika 20 anayoongea mawili yatakuwa mazuri. Sasa kuna kanuni moja ambayo ningependa niwape watazamaji wetu.
Itakuwepo ya maana. Sawa.
Karibu.
Inaitwa corridor principle.
Okay. Corridor.
Unafahamu corridor, umeingia hotelini kuna chumba 204, 107 huku,
Hiyo ndio.
Yaani unaongea hii korido hii tunayoijua.
unaingia kwenye corridor ya nyumba kama nyumba kama sawa.
Sawa.
Mm.
Unaingia kwenye hoteli, hata hospitalini of course kuna ward hivi. Sasa hii nyumba ina corridor ina vyumba 20. Sawa?
Mm.
Sasa kwa hiyo upande wa kulia corridor ni ya mume wako au mpenzi wako wa kiume, na hii ni upande wako. Kila mmoja ana kasoro zake.
Mm.
Kwa hiyo katika vyumba 20 kuna viwili vitakuwa vichafu.
Mm.
Haimaanishi ni hame hii nyumba kwa sababu vyumba viwili ni vichafu. Kila mmoja ana makosa yake, hakuna ambaye sio mdhaifu.
Mm. Ni kweli.
Sasa pale ambapo una mpenzi ambaye ni mgumu kukubali amekosea au kuomba samahani, tayari unajiona hupendwi.
Mm.
Kwa sababu ni kweli amekosea, kwa nini haombi msamaha?
Mm.
Ni kweli amekosea.
Ni ngumu sana. Watu wengi sana tena wanaume hawapendi kujishusha.
Ni kweli amekosea, lakini kwa nini haombi msamaha? Asilimia kubwa ni wanaume ndio.
Mm.
Hawapendi kujishusha.
Kwa nini hajishushi? Sasa huyu mtu hajisikii hapendwi.
Kama nampa kila kitu nimwombe na msamaha
Nimwombe msamaha. Exactly.
Mimi
atalia
That's very good.
nikamwombe msichana mwanamke.
That's very good.
Atanipigia tu simu au niombe hela ya mafuta.
Unaona? Kwa hiyo sasa watu wanapokosa unyenyekevu, awe ni mwanaume au ni mwanamke, tayari mtu anasababisha mtu ajisikie hapendwi kwa sababu anajua umekosea.
Unakutana na mtu nakuomba msamaha. Mm.
Lakini kwa nini huonyeshi kwamba kweli umekosea?
Kwamba huyu na wanaofanya hivyo wengi ni wanakuwa na wanawake zaidi ya mmoja, kwa sababu unajua mtu ambaye hana mwanamke zaidi ya mmoja anakuja kuomba msamaha.
No, sawa, hata kama hana mwanamke ni kwamba huyu hajui.
Thamani.
Sawa, hajui.
Mm.
Hebu fikiria kwa mfano story. Wako kwenye uchumba miaka 4, wanaingia ndani, kila mmoja anaweza uhuru wa kushika simu ya mwenzie. Chumba miaka 4.
Yeah.
Kila mmoja, hii ni story ya kweli.
Okay.
Kila mmoja ana uhuru wa kushika simu ya mwenzie. Wanaingia ndani ya ndoa, miezi inapita 6, luku imekatika, umeme hamna. Anachukua simu ya mume wake. Kila mtu alikuwa anajua password ya mwenzie.
Yeah.
Anachukua simu ya mume wake, anunue M-Pesa, anunue luku, anakuta kuna password. Anamuuliza mwanaume, vipi mbona umeweka password? Mwanaume anakuwa mkali. Unaweza kuona?
Yaani bora ameze simu.
Na wakati umenizoesha hivi kutembea na magongo, sasa hivi
Kwani umezoesha tokea kwenye uchumba. Unaona?
Bora ameze
sijapona.
Naweza kashika simu, anaingia ndani ya ndoa, luku imekatika, anagundua kwamba kumbe mume wake badilisha password.
simu, aimeze. Bora ameze simu kuliko kukupa password. Imezwe.
You see, kwa hiyo sasa huyu mwanaume anakuwa mkali,
Eli hiyo miezi 6 isonge.
Potelea mbali nifi hata nimemeza simu.
lakini ameshindwa kuheshimu hisia za mke wake, kwamba mke wangu amekasirika, ameumia kwamba nimebadilisha password.
Kwani tena hapo bora leo tumepata mtu wa kumuuliza hili swali. Kwani simu yangu mimi ndio simu ya mume wangu, mbona kwenye usajili ni Jane Julius, alafu wewe imeusajili fulani bin fulani Dr.
Mm.
wa mapenzi?
Jeni, hujamsikia mazoea.
Sasa inakuwaje hapo password yangu amesema mazoea.
Miaka 4 ameshika, ehe, amezoeshwa.
Sasa kwani ni haki yangu mimi wewe mpenzi wangu kusearch simu yangu?
Mabadiliko hujamshirikisha kwamba sasa hivi hatushikiani. Miaka 4 tunashikiana. Tumeingia kwenye ndoa miezi 6 tu ni midogo kwenye miaka 4. Sijui unanielewa.
Exactly, yeah.
Password imebadilika.
Very good argument. I really like that one. Yeah.
Hatujapeana mastop awe kwamba usishike ushike. Maendeleo yanaendelea, si miaka 4 na miezi 6.
Password imewekwa.
Luku imeisha. Ilikuwa ikiisha nashika na nunua. Leo imeisha nashika, kuna password nisioje.
Bora nimeze simu.
You see, those kind of things.
Mazu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasababisha mtu asije.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kabisa, ile bidii ya kutaka kumthibitishia mwenzio bado nakupenda, bado nakuthamini, maneno yako nitayathamini na kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini lingine ambalo napenda kulizungumza, sijui, najua muda ni mfupi lakini mambo ni mengi sana.
Bado ukifika muda tutakwambia, muda
Mambo ni mengi, tuna muda, tuna muda, tuna muda.
Lingine ambalo napenda kulizungumza ni hivi.
bado kama dakika 10-20.
Kama nilivyozungumza, approach mahusiano kisayansi.
Mm.
Kama nilivyozungumza kwamba sayansi unaanza moja, unahesabia 1, 2, 3, na utoki moja ukaenda 4.
Mm.
Ni kweli.
Kwa hiyo huyu tokea utotoni amejifunza kwamba kupendwa kwa ni hivi. Lakini katika utoto wake kuna kipindi akiwa na miaka 5 au 6, mama yake aliongea kitu ambacho ni kigumu.
Mm. Mm.
Alisema kama isingekuwa kulipia wewe karo shule, tungeweza kufanya hili na hili.
Huyu mwanamke anaanza kufikiria kumbe kupewa hela sio kupendwa. Ni mama yake mzazi alimwambia kama isingekuwa wewe kukulipia shule, wewe shule, wewe Anet, kwa kulipia shule tungeweza kufanya hivi na hivi na hivi.
Okay. Mm. Mm.
Sasa kwa nini unafanya hivi? Sasa mtoto anajua kwamba kumbe kupewa hela sio
Mm.
Sio kupendeza,
kupendwa.
Eh.
kapewa hela lakini bado.
Kwa hiyo unampa mwanamke hela, unamjengea nyumba, unafikiria atakupenda. Hii haitoshi. Kwa sababu yeye alikokuwa wakati anakuwa kuna kitu kilimuumiza, unaita trauma.
Haitoshi. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa trauma response.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtu hata umpe milioni 1 kila siku, hajui kwamba unampenda, lakini unapokuwa unaongelea kwa upole, baby, yani
Mm. Mm.
Ila watupe hela.
nakupenda baby, nakupenda sana baby.
Kwa upolepole.
Watupe tu kwa kweli.
Yani jinsi unavyopika chakula, yani
Yaani hela ina mambo fulani.
Eh.
unapika chakula chako kizuri, kitanda unatandika, yani nikirudi nyumbani wanasikia amani kweli yani.
Mm.
Hata kama watu wamenivuruga huko, nikija najua mke wangu atanifariji.
Mm. Mm.
Vitu kama hivyo. Sasa wanaume hawasemi kitu kama kadhalika, mwanamke na vile vile anapaswa kusupport mwanaume in the same way emotionally, kihisia.
Yeah. Yes, yes.
Sasa haya ni mambo ambayo watu wengi wanashindwa kujifunza na hawayaoni kwamba ni ya muhimu, na ndio maana kasi ya kuvunjika kwa ndoa imekuwa kubwa.
Mm. Mm.
Mwaka juzi mkemia mkuu anasema 40% ya watoto waliomo ndani ya ndoa wale ni wa mchepuko, sio yule mwanaume.
Mm.
Yule ni mkemia, ni mwaka
Wasiende kupima DNA.
Mama.
juzi amezungumza mkemia mkuu.
Wasiende kupima DNA, ni marufuku.
No.
Kitanda hakizai haramu.
Unaona, yaani mkemia mkuu ametoa hizo takwimu mwaka juzi, inatisha.
Unakuta ndani nyumba nzima sio wao.
Na mimi mwenyewe hii kliniki ya afya ya mapenzi nimeanzisha kutokana na gazeti ambayo ilikuwa ni la Sahara Media, inaitwa Msanii
Ndio, ndio.
Yeah, yeah.
Sine Africa. Iliripoti kwenye gazeti lile kwamba 40% ya wanawake waliomo ndani ya ndoa wana ukimwi. Sasa baada iliripoti gazeti la Msanii Afrika kipindi kile.
Okay. Miaka ya nyuma.
Sasa mimi nikaanza kufuatilia. Sawa, kufuatilia nikaona kuna ukweli.
Mm, mm, mm.
Kipindi kile mwanamke akipata ujauzito anaenda peke yake kliniki. Siku hizi wanaenda wote.
Yeah. Wana kwa lazima
Mm.
Lakini kipindi kile ilikuwa ni wanawake, unaona.
sana, yani mpaka kwa lazima sana.
Kwa hiyo kipindi kile sasa nimefuatilia hiyo organization iliyofanya hiyo research, kuna ukweli ndio sababisha mimi nianzishe vipindi vya redio.
Mm. Ni kweli.
Kwa nini wanawake wanaolewa?
Kwa hiyo hata hao wanawake ambao wanaenda kwamba ngoja mume wa fashi acha nikatembee naye, kumbe anaenda kujitafutia magonjwa bila yeye kujua.
Sasa ngoja nikuchekeshe moja. Dada mmoja niambia, dokta, nimechepusha mume wa rafiki yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Anasema mume wa rafiki yangu ni mcheshi.
Maskini. Shemeji, shemeji mara mnahagi.
Mambo ya kuhadithiana hayo.
Yaani hamna kuhagiana, mara una hagi. Shemeji, shemeji.
Sio jeni, sio kuhagi, kuhadithiana.
Nimechepusha.
Tunaambiana. Alafu mimi naona bwanako mcheshi, wangu dormant.
Ananipenda bwana. Ananipenda bwana.
Dormant.
Yaani haongei chochote, hanisifii, we kila siku.
Wanawake ndio hivyo.
Mimi ananisifia. Hii nguo kanichagulia. Unajua nilivaa shati jekundu lakini kaniambia vai black and white. Mimi naona nimepiga kitopu mwenyewe, sijaambiwa. Mm.
Tayari.
Nataka zile sifa. Lakini kumbe wangu ana pesa.
Pesa anazo.
Ila yeye kusifia sifia hawezi.
Lakini kuna vitu, kuna udambwi
Kusifia sifia
Hebu
udambwi, unajua
hamna.
chawa hautaki.
mapenzi vile udambwi udambwi sipati, muda sina.
Yeah, that's right, yeah. Yeah, that's right. Yeah. Sasa hizo kesi ziko nyingi sana.
Lakini naomba nikuulize kitu
Sawa.
Mm.
swali sasa, kwa sababu nyinyi ambao ndio madaktari wa mapenzi, wale ambao mnatufundisha mapenzi, mara nyingi sana unakuta ndio mwanamke, sisemi wewe,
Ndio.
Mm.
mwanamke wa yule ambaye ni daktari wa mapenzi. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wana trend waga wanaamua kutukana leo wanamtukana. Sasa nyinyi ndio mnakuwa watu ambao wa kuwaumiza watu.
Kivipi?
Yani nasema kwa mfano, wewe ni mpenzi wangu.
Mm.
Ukiwa unawafundisha watu kuhusu kupendana, wanakuelewa, wanakuwa sawa. Lakini wewe unitendei yale ambayo unawafundisha watu wengine. Wewe ndio unaniumiza sana, na wakati wewe nimekuja nikijua sasa hapa ndo nimedumbukia kwenye asali nilambe. Kwa nini mnakuwa hivyo?
Mganga ajigangi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii inatokana na watu kushindwa, wanaita ku self regulate, yani kuzicontrol. Ngoja nikupe story ya kweli. Story ya kweli. Huyu dada wa miaka 22, sasa hivi na miaka 61, by then alikuwa na miaka 60.
Mm.
Mwaka jana nazungumzia. Sasa huyu dada binti amekuwa anauza vitu ofisini. Amekuja ofisini akakuta picha za mke wangu ofisini zimejaa.
Mm.
Akasema, "Dokta, unampenda sana mke wako, atakuroga."
Au ameshakuloga.
Na ni dada mzuri.
Au ameshakuloga.
Mm.
Unaona, atakuroga. Nikamwambia anampenda mke wangu.
Mm. Kwa sababu ya mapenzi.
Nikamwambia hivi, ukiingia Facebook vile vile utakutana na mambo mengi matamu. Sawa?
Mm.
Sawa. Akaniambia, "Bwana, basi nipende na mimi." Ana mume. Binti ya miaka 22 ana mume.
Anaona wivu.
Na mimi unipende na mimi. Nikamwambia, "Bwana, nimeokoka."
Mm.
Akasema hakuna mwanaume aliyeokoka.
Eh.
Imagine. Akasema hakuna mwanaume aliyeokoka. Nija kwenye pointi yako.
Sawa.
Uh-huh.
Nija kwenye pointi yangu. Kama alivyotangulia kuzungumza, mapenzi hayahitaji hisia.
Mm. Mm.
Mimi kwenye gari yangu tu nyuma nimeandika "I love my wife." Hapa juu kwenye bango la juu hapa nimeandika usizini.
Mke wako yupo lakini.
Yupo? Yeah. Kwenye bango hapa nimeandika usizini.
Hivi Fashi wewe unachelewaga wapi?
What I'm saying this, namba
Kufanyaje?
Unasikia I love my wife Kwenye gari
moja, Kwenye gari
Ah, mimi nimeandikwa.
ya mapenzi.
nimeandika nyuma yani
Mimi mwenyewe nimeandikwa, je, ninachelewa wapi?
Hapo.
sasa what I'm saying is ni kwamba la kwanza namcha Mungu.
Eh?
Hiyo inanisaidia.
Okay.
La pili ni kwamba na self control. Watu wengi, mke wangu wa kwanza alifariki, nilikaa miaka 5 bila kufanya tendo la ndoa na mwanamke yote. 5 years.
Sasa si ulikuwa unajitesa mwenyewe
Unakula, unakunywa, unakunywa maji.
Nakwambia mke wangu alifariki tarehe 13 mwezi wa 10 1999.
kisaikolojia na umetuambia hapa.
Nimekuja kufanya tendo la ndoa mara ya kwanza 2004.
Hii mbona inakuja inakataa. Inakuja inakataa.
Lazima ije kwa sababu yeye ndio mhusika, inabidi tumwamini.
Yaani inakuja inakataa.
Ila sasa
Ndio kwangu mimi kama inakuja inakataa yani.
Nikwambie hivi.
yaani sipati picha hiyo siku ya kwanza.
Inawezekanaje? Yaani nilishazoea.
No, kuna mzungu mmoja na nilikuwa naongea naye rafiki yangu mmoja Mkanada.
Alafu tena
Nikamwambia mara ya kwanza nafanya tendo la ndoa ilikuwa na miaka 25, akaniambia umechelewa. Ayo umechelewa. What I'm saying ni kwamba kuna kitu kinaitwa, yani mimi sasa hivi sitongozi, natongozwa, sawa? Sawa, huwa sitongozi, natongozwa.
si wana enjoy kukusikia ukiwa
Hata juzi,
Vitu wanavyovipenda unavyo,
unavyo.
hata juzi nilikuwa nimeenda swimming pool kukutana na dada moja mzuri kweli.
unaviongea.
Nzuri kweli. Basi tumeongea pale, akaniomba namba. Mimi sikujua lengo lake ni nini. Akaniomba namba, nikampa namba. Nilikuwa na ubaya, kifua kiko wazi na yeye anakuwa anakunywa bia.
Na urefu Mungu amekujalia.
Alafu ni mrefu, unaona? Alafu na nywele kwenye kifua, kwa hiyo alizitamani zile nywele.
Asante.
Basi sasa kanipa namba, akafikiria mimi nitamtafuta.
Wewe uka shughuli.
Unaona? Nimesave namba yake na jina lake. Akafikiria mimi nitamtafuta. Sasa juzi, nazungumzia juzi ya juzi kweli. Yuko Lions Bay Hotel, anakunywa bia, anaambia njoo. Nikamwambia sorry, niko busy sana. Kwa hiyo hajanitafuta tena. What I'm saying ni kwamba la kwanza namcha Mungu, lakini la pili vile vile na knowledge kwamba hivi nikichepuka nitachepuka na wangapi?
Aya, labda kwa hilo tutakuelewa.
Nitachepuka na wangapi? Kwa sababu sio kwamba sitamani, sawa, sasa kama mwanaume na miaka 61, lakini unaona, lakini shida mke wangu hajawahi kuninyima nyumba.
Unaona mali zile zinapita pale. Hapo sawa. Kwa hilo hebu waeleze.
Na tafiti
Kwa hilo nimekukubalia.
za kisayansi nasema hivi.
Ukiomba unapewa.
Naomba nisikilize. Tafiti za kisayansi nasema hivi, katika siku 7 za wiki wanandoa, iwapo ile ngoma ya wakubwa, siku ambazo hamchezi zinazidi zile ambazo mnacheza, hiyo ndoa inaenda kwenye korongo. Unaweza kuona, yaani katika siku 7 siku zile ambazo hamchezi ile ngoma ya wakubwa zinazidi ambazo mnacheza, hiyo ndoa inaenda kwenye korongo. Kwa sababu gani? Mnashindwa kutengeneza kile kichocheo nilichozungumza mwanzoni cha oxytocin ambacho kinasababisha umpende uliyemzoea.
Ni kweli, lakini moyoni unajua kwamba wewe uchepuki au ni kwa sababu tuko kwenye.
No, it's very true. It's very true. Na hizo story naweza kuambia.
Lakini kabla sijasahau, hapa katikati wakati unasubiri ndoa nyingine, ulifanya kitu gani hapo cha kukufanya nini ulipenda hapo?
Aha. Okay, ngoja nikuchekeshe sasa. Ngoja nikuchekeshe. Ngoja nikuchekeshe sasa. Ngoja nikuchekeshe na watazamaji nachekesha. Nilikaa miaka 5 baada ya mke wangu kufariki bila kufanya tendo la ndoa. Nikaanza alikufa mwezi wa 10 99, sawa?
Ulimpenda sana.
Mara ya kwanza nafanya tendo la ndoa ilikuwa 2004. Sawa? Katika miaka 2 mpaka nakuja kuoa nilitembea na wanawake wasiopungua 30.
Kutembea nao kiaje?
Kimapenzi.
Umesema ukukutana na mahusiano.
Yaani hapo nimekuja miaka 7 hiyo sasa.
Sikia hiyo hesabu baada ya kufungulia bomba yani.
Nimekuja kuoa miaka 8 toka mke wangu amefariki.
Umeelewa? Yaani baada ya kuanza ilikuwa bandika
Sawa, nimekuja kuoa miaka 8 toka mke wangu amefariki ndio nimekuja kuoa. Kwa hiyo mitano ya kwanza sikucheza chochote. Lakini hii miwili iliyopita hapa katikati nicheza rafu.
Hapo nimekuelewa kidogo.
Kwa maneno mengine ni kwamba hiyo imenisaidia kuona, isikiza, hiyo imenisaidia kuona hivi nikichepuka nafuta nini?
Maana hapo sawa, hapo nimekuelewa. Maana usije ukaniambia tu ulikaa hapo, kwa kweli labda ungeniambia kuna kitu kingine ulifanya.
kabla ya kuoa.
Nakwambia ukweli kwa sababu ile miaka miwili, yani dada moja nilimwambia hivyo akaniambia ukupata ukimwi kweli.
Ila mitano hapo lazima tu ulikuwa na hoja dokta.
Kwa sababu mimi natamani ile miaka 5 ulifanya nini?
Nikamwambia sikiliza, nilimwambia hivi wanajaa haisi wengine wanashika bomba.
Yes, ndio hiyo hoja.
Mimi natamani kujua dokta. Mimi Jeni, bana, kuanzia leo sitaki mahusiano.
Kuna watu wanasema hawawezi
Na ulifanya kitu gani kuweza kutokufanya ile miaka 5 ukiwa peke yako?
ile miaka 5. Ulikuwa unatumia nini yani?
Ulitumia nini yani, ulifanya nini?
Kwa
Maana
Okay.
mazoezi labda uku.
ulikuwa unakula, unakunywa na una
La kwanza ambalo ningependa nikwambie, namcha Mungu. Hata kipindi hicho nafanya dhambi bado namcha Mungu, sawa?
Hapo sawa.
La pili, hobi yangu kubwa ni kusoma.
Sawa.
Ya tatu, mazoezi ya viungo. Watu wengi nikiwaambia sasa hivi na miaka 61 hawaamini.
Hapo kula tano. Hapo sawa. Lakini mazoezi ukiyafanya ndio yanakushawishi kufanya kile kitendo.
Yeah. Hapana, sikiliza.
Umechoka vile afu unachoka tena.
Inategemea unaiseti akili yako namna gani. Ndio maana kwa haya mambo nimeyasoma, kuna kitu kinaitwa emotional regulation.
Hapo kwenye kusoma na kuelewa.
Yaani hisia zinakuja, lakini yani kama vile redio ukifungulia hivi sauti inakuwa kubwa.
Sawa.
Afu unapunguza.
Sasa kuregulate ni kwamba hisia zinakuwa zinakuja nyingi, lakini na regulate.
Sawa, lakini tunakuelewa sana mpaka sasa.
Yeah.
Lakini naomba kitu kimoja.
Mm.
Sasa hivi wanaotuangalia hapa kwenye TV sio tu wale ambao wako kwenye ndoa.
Yeah.
Kuna wale wengine ambao hawako kwenye mahusiano.
Yeah.
Lakini tuna wanafunzi wa form 2 ambao wapo nyumbani wanasubiria majibu kwa ajili ya kuingia form 3.
Mm. Mm.
Lakini tayari wanajihusisha kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi.
Mm.
Unahisi kama ni muda wao sahihi? Je, unawaambiaje wale watu ambao wanatangulia kwenye mahusiano ya mapenzi na bado wako form 2 wanatuangalia?
That's very good. I really like that question. Naomba unisikilize.
Mm.
Mwanadamu anapokuwa, awe ni mwanamke au mwanaume, eneo la ubongo ambalo lina control making decision, kufanya maamuzi na nini na nini, ukuaji wake unaendelea mpaka kati ya miaka 22 hadi 25.
Mm. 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 Sawa.
Kwa hiyo kwa wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema kwamba mtu yeyote, awe mwanaume mwanamke, aanze mahusiano ya kimapenzi akiwa na umri wa miaka 22 kwenda mbele. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu ule sehemu yake ya ubongo inaitwa prefrontal cortex ndio inakuwa imekuwa imekamilika.
Mm. Mm. Kwa hiyo wasitarajie.
Sasa kwa hiyo chini ya miaka 22 hii prefrontal cortex inakuwa haijakamilika ukuaji wake. Kwa hiyo ndio unakuta mwanafunzi anapata ujauzito, mabinti wanapata ujauzito.
Sawa.
Kwa sababu gani? Wanakwenda na hisia tu kwamba na mimi nina hamu, kuna mwanaume huku, unaona, kuiga, kufuata mkumbo.
Au kutaka kuiga tu.
Kwa hiyo wanajikuta wanakuta wadada wengi wanapata ujauzito chini ya kabla ya miaka 22, na hii inawaletea shida kupata kuolewa.
Mm. Mm.
Ndio unakuta hao ndio wanachepusha waume za watu sasa.
Baadaye. Mm.
Kwa hiyo napenda kuambia kwamba vijana ambao wanasikiza ambao wako chini ya miaka 22, kuwa mwangalifu sana.
Mm.
Napenda kuambia ubongo wako haujakamilika katika jinsi gani kufanya maamuzi sahihi yataweza kusaidia kukua. Na ningependa tu kuishauri tu hata serikali, I think kuna umuhimu wa kuweza kuingiza syllabus ambayo inahusiana na swala la mahusiano.
Mm.
Kwa sababu gani? Kasi ya ndoa kuvunjika ni kubwa mno sasa hivi, ni kubwa mno.
Mm.
Na ni jambo la msingi sana watu wafahamu jinsi gani ya kuishi na mwenzio ndani ya ndoa, na sio unafuata hisia.
Mm. Na umri gani wa kuanza mapenzi kama hivyo ulivyosema, ni kukazania.
Exactly, yeah. Ni muhimu, ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Okay, Dokta, tukiwa tunaelekea ukingoni
Lakini
Ndio.
mwa kipindi chetu, tunahitaji sasa usawazishe kutokana na mada yetu. Umesema hapa tumeuliza ni sawa kuingia kwenye mahusiano na mtu usiyempenda, umesema ni sawa kwa sababu mahusiano ama hayo mapenzi utayakuta humo humo.
Mm. Ni sawa, yeah. Yeah.
mbele ya safari.
Sawa.
Lakini vile vile inategemea na bidii yako ya kuonyesha.
Sasa na bidii yako ndio hicho nilichokuwa nataka, kwa sababu kuna muda ulitaka useme, ulisema kuna mbinu za kumfanya yule mtu akupende ili muweze kubalance ile graph.
Yeah. Mm. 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 Right.
Kwa hiyo sasa hapa ndo napotaka upasisitize ili mtu aone, kwa sababu umetupa evidence hapa, umetupa story fulani. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amepotea akasema sawa, mimi nimehisi kabisa mume wangu hanipendi.
Yeah, that's right. Yeah, that's right. Yeah. Mm. Mm.
Sasa anataka ajue ni mbinu gani aitumie kwa kutumia ule upendo wake alionao ili umwambukize mwenzie waweze kuwa pamoja kwenye nani leo kwenye graph.
Huyu mume anielewe, upendo.
Okay.
Hatua zinaanza hivi nini?
Kama dakika ngapi zimebakia?
Wewe ongea, mimi nitakwambia asante.
Okay, all right. Naomba mtazamaji utusikilize kwa makini sana hapa. Mwanadamu kama mwanadamu ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, unapenda ujisikie wewe ni wa thamani. Kwenye sayansi ya mapenzi kuna kitu ambacho kinaitwa emotional validation.
Okay.
Sasa kwa wale ambao wanafahamu Kiingereza, valid ni kitu halisi.
Mm.
Yeah.
Kwa wanafahamu Kiingereza ni rahisi sana kuelewa neno valid. Sasa validation, yani jinsi gani unamthibitishia huyu mtu ni mwanamke halisi, ni mwanamke kamili. Haijalishi ana maumbile gani, ana sura gani, lakini ni mwanadamu, anahitaji heshima. Na katika hali ya kukua kuna kitu ambacho kwenye sayansi hiyo ya mapenzi kinaitwa, ya saikolojia kinaitwa co-regulation. Co-regulation maana ni jinsi gani utamsaidia mwenzio kama anajisikia vibaya ajisikie vizuri. Na ndio hii sehemu ya emotional validation. Ninapozungumzia emotional validation, kama wanadamu kila mmoja anakosea, hakuna mtu ambaye sio mkamilifu. Na kama hakuna mtu ambaye sio mkamilifu, ni jinsi gani madhaifu ya mwenzio
Mm.
utayatumia kumsaidia awe bora zaidi badala ya kumuona hafai. Sasa hii ya mwenzio ya kumfanya awe mtu bora zaidi kwako.
Madhaifu ya mwenzio kuyatumia. Je, kama madhaifu yani kuna muda yanakwama kuvumilika.
Ndio ninachozungumza hivi.
Una
Shida iliyopo, naomba nisikilize. Shida iliyopo, watu wengi hawajui sayansi ya ushawishi.
Mm.
Ndio nimefungua channel nyingine inahusiana na saikolojia peke yake, sio ya mahusiano. Inaitwa Hisia Halisi. Na hivi ni kwamba watu wengi utasema kwamba huyu mtu ndivyo alivyo tu bwana, huyu bwana hata mfanyie nini hayupo, lakini sayansi inaonyesha kwamba hivi ubongo wa mwanadamu, kwa mfano labda nizungumze hili kama nilivyozungumza mwanzoni, sayansi napenda notice, sayansi inakwenda kwa mpangilio.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu Makuzi yake kwenye familia aliyokulia imesababisha awe hivi alivyo. Inaweza kuwa ni mkali, ni mkatili, hajali, hapendi kuongea,
Yeah.
Mchoyo.
ndivyo alivyo. Kwa hiyo umuone huyu kama ni mgonjwa anahitaji tiba, na wewe ndio daktari wake. Naomba nisikilize hapa. Kwa hiyo sayansi inaonyesha kwamba ubongo wa mtu kwa mfano hii mnalifahamu, kuna makabila fulani wanasema Wakuria wakali kweli. Ni kwamba mazingira aliyokulia akili yake imezoea kwamba ukali ni sehemu ya maisha.
Kwamba wewe njoo lala hapo.
Yeah, exactly.
Yeah.
Oh, wasikia kabila fulani
Leta maji.
Kumbe sio wote.
hao hawatulii na mwanaume mmoja.
Kumbe sio muda.
Wanawake hao kabila hili hawatulii na mwanaume mmoja.
Kumbe kwao wanatakiwa kuoa sita.
Kuna dada mmoja alikuwa girlfriend wangu ni Mhaya, anasema mimi siwezi kuolewa na Mhaya mwenzangu. Unaweza kuona anasema mimi siwezi nikaolewa na Mhaya mwenzangu.
Sasa atajuliwaje?
Sasa ni kwamba amekuwa ameona kwa hali kama hiyo. Sasa ni hivi. Sasa hivi. Wanasema kwamba sijui kuna mabaya mengine hayavumiliki, sijui nani. Naona hivi ni kwamba kuna kitu ambacho kisayansi imegundua, kuna kitu kinaitwa brain plasticity.
Kabisa.
Yaani ubongo wa mwanadamu unaweza ukabadilika. Lakini sasa jinsi gani ya kumsaidia kubadilisha? La kwanza lazima umfanye huyu mtu ajisikie yuko salama, hata kama amekosea, asijione kama ni nyanya mbovu ya kutupa. Sasa jinsi gani unaliangalia lile kosa, madhaifu ya mwenzio, ili uendelee kumuonyesha mwenzio kwamba bado una thamani, bado unastahili kupendwa.
Pamoja na kwamba umetoka nje ya ndoa umezaa.
Sio kwa sababu amefanya jambo baya, hata kama ametoka nje ya ndoa.
Umetoka nje ya ndoa umeleta mtoto, bado tu wa thamani.
Ngoja nikupe story ya kweli. Nikupe story ya kweli. Huyu ni mwanaume amegundua mke wake anamsaliti. Akasema nilijaribiwa, nilirevenge, nilipiza kisasi, lakini niliamua kumpenda mke wangu. Sasa hivi ndoa ina miaka 43. Hii story ya kweli. Sasa nilijaribiwa kumpenda mke wangu, lakini nilikuwa na wivu kupita kiasi. Lakini nikajigundua kwamba mimi na madhaifu yangu mimi mwenyewe, ngoja niyashughulikie. Ndio ile corridor principle ambayo nimezungumzia kwamba kuna vyumba viwili, nyumba ina vyumba 20, vyumba viwili vichafu.
Oh, okay.
Ndio hii nyumba ibomoe.
Hapana.
Kwa sababu vyumba viwili vichafu.
Unasafi.
Jinsi gani ya kumsafisha mwenzio? Hilo ndio jambo ambalo tulijue.
Mtoto hana kosa, sababu yangu mimi ndio imenifanya niende kupata mtoto.
Jinsi gani ya kumsafisha mume wako, kumsafisha mke wako. Shida ni kwamba tunafuata mkumbo. Lakini baya zaidi lingine, kuna marafiki wabaya. Mume wako anafanya hivi.
Okay.
Kama mimi namwacha. Mume wako anafanya, kama mimi nachepuka.
Namwacha, namwachia nani?
Na mimi nachepuka. Sasa shida nini? Baadaye
Unamwacha unaenda kwa yupi perfect?
Namwachia nani? Namwachia nani?
muone huyu kama mgonjwa. Sawa? Muone huyu kama mgonjwa. Alafu tafuta jinsi gani ya kumsaidia. Maana Bwana Yesu akasemaje? Sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu.
Okay.
Asema hivi, asema mwenye afya hahitaji daktari. Sasa huyu mtu unaona madhaifu yake, ukamuona hafai, ukaanza kumsema vibaya, ukaanza kumdharau, ukaanza kumcheka, ile unamuumiza zaidi. Kwa hiyo hawezi akabadilika. Kwa hiyo hii brain inahitaji kwanza nijisikie salama. Kwa hiyo unaponisema vibaya, unaponidharau, sijisikii salama. Na kama sijisikii salama, nataka nikimbie.
Sasa huoni kama kukusifia kwenye kile ambacho akiniridhishi ni kama nakuambia uongo na ninakudanganya tu, yani nakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Sikiliza. Sikiliza, sio kumsifia kwa kitu ambacho ni kibaya anachokifanya.
Yaani kwa mfano
Ngoja nikupe mfano mmoja. Mtaalamu mmoja wa sayansi nampenda sana, ni mwanamke anaitwa Britt Frank. Anasema hivi, nyumba inapoungua, usiulize kwa nini nyumba inaungua. Tafuta solution ya kuzima moto.
Kwanza.
Sawa? Kwa hiyo usijiulize hivi kwa nini mume wangu anachepuka? Hilo usijiulize. Usijiulize kwa nini mume wangu anachepuka? Hiyo usijiulize. Kwa sababu unapojiuliza kwa nini mume wangu anachepuka, maana yake tayari unaona matatizo yake yote, yeye ndiye mwenye makosa, wewe huna makosa.
Anazidi kucha.
Jiulize wewe una kasoro gani? Malizia na story hii ya kweli. Huyu dada yuko ndani ya ndoa miaka 17, mume wake ni kibosile, hata akienda nchi za nje anaenda naye. Ni story ya kweli. Huyu amekuta kwenye YouTube. Sawa? Anaenda nje. Sasa kashika simu ya mume wake, akakuta mume wake anamchepuka. Kumbe hiki ndio kimesababisha mapenzi yapungue.
Na kusafiri pia, mnasafiri kwa mapenzi yanapunguaje au
Sasa sikiliza, yameweza kupungua, mawasiliano yamepungua, mtu uko kazini hakupigii simu.
Kusafiri ndio mahusiano. Wewe tunaenda lakini begi tu.
Unaona? Mawasiliano yamepungua. Alikuwa amezoea akienda kazini mume wangu anampigia, umekula nini baby, leo umevaa nguo rangi gani, vitu kama hivyo.
Maelekezo upewi.
Unaona?
vikakata.
Unaona bwana? Sasa vimekata hivi. Sasa akashika kuna mchepuko. Kushika simu ya mume wake akakuta kweli kuna mchepuko. Akasemaje? Sitamuuliza. Atarudi kwa speed ya 5G. Akasema hivi. Kwa hiyo amejipa wajibu ule wa kubeba mzigo wa mume wake yeye.
Matendo yangu
Kanipandia hewani. Kanipandia hewani, nikaongea naye, nikamwambia kuna hili, kuna hili, kuna hili na hili. Nikamtumia na video fulani fulani za kumnogesha mumewe. Kwa sababu naona naziuza hizo video.
leo watanunua sana, usisahau kutaja namba.
Baada ya wiki mbili ananiambia na mrejesho. Kwanza akanitumia screenshot ya message za mume wake. Nikamwambia unaona mwenzio alivyochanganyikiwa.
Naam.
Tamani hata kukaa kazini.
Asante.
Unaona mwana? Hiyo story nyingine, story kutoka Kenya. Ndoa ya miaka 17. Huyu mama ni mlokole.
Ana kazi yake nzuri, mume wake ana kazi yake nzuri. Anasema imenitesa hii ndoa miaka 17. Akamwambia Mungu, nakupa siku 5, nafunga siku 5. Usiponipa jibu katika siku hii 7, mimi navunja hii ndoa. Huyu ni mwanamke. Siku ya kwanza hajapata jibu, siku ya pili hajapata jibu, siku ya tatu hajapata jibu, siku ya nne hajapata jibu, siku ya tano hajapata jibu. Anakutana mimi kwenye YouTube.
Siku ya tano akakupata.
Ana YouTube. Kanipandia hewani. Mkenya huyo. Amenipatia wateja wengi sana. Kenya. Sawa. Siku ya tano kanipanda. Nikaongea naye, nikampa strategy. Jamani, na mambo story nyingi kweli.
Tupe. Unajua kuna kipengele tumekiua.
Mpaka mwanaume anaomba likizo.
Arudi nyumbani.
Hiyo story nyingine.
Hiyo mbinu itabidi unipe baadaye.
Ngoja story nyingine. Huyu mwanamke mume wake ni engineer. Amehamishwa kutoka Dar es Salaam kaja Mwanza.
Akajifanya bize.
Anaishi Capri Point mwanaume.
Huyo ni yule yule wa Kenya.
Huyu mwingine, huyu ni mwingine sasa, huyu ni mwingine.
Okay, yule wa Kenya ilishaje?
Wateja ni wengi.
Na naomba story, kwa story za kweli kwamba
Wateja ni wengi.
Au?
jinsi gani unamfanya mwenzio ajisikie halisi. Miaka 5 mwanamke anaomba na mimi nihamie Mwanza, mwanaume anagoma. Miaka 5. Amekutana na show yangu, mafundisho yangu, mwanaume mwenyewe anamwambia njoo Mwanza.
Fanya haraka.
Ananipigia simu akiwa Capri Point, nimeshahamia.
Fanya haraka njoo.
Kwa hiyo what I'm saying ni jinsi gani utasababisha mwenzio aione thamani yako kwa upya.
Ila kuna kitu nimegundua hapo.
Yes.
Nimegundua kitu kimoja.
Yeah.
Yule mwingine alikuwa anasubiri message kutoka kwa mume wake kila siku kwamba habari yako, umeshindaje nini. Sasa alivyoona hazipati, njia kubwa aliyotumia ni yeye kuwa anafanya yale matendo.
Ninachozungumza ni hivi, ni kwamba hivi, usiseme kwa nini mume wangu hanipendi, kwa nini mke wangu hanipendi.
Kwa nini situmii message? Wewe umetuma? Kwa nini situmii?
Sina bando.
Wewe umetuma chakula?
Niulize.
Sina vocha.
Lunch na wewe lunch umeituma?
Ngoja kupa story nyingine kusaidia. Na pointi hiyo ya kujikosoa mwenyewe. Huyu mwanaume kamleta mke wake toka Magu ofisini kwangu. Anambia mke wangu jeuri, mke wangu jeuri, mke wangu jeuri. Nikamwambia toka nje. Toka nje. Nikaongea na mwanamke nini? Akaongea, akaniambia mume wangu ana wivu kupita kiasi.
Kila dakika.
Usiongee na mtu wewe mtu wako.
Awalako, mpenzi wako.
Mwanaume anakuja. Yeye amekuja kumshtaki mke wake.
Na mwanamke atakaa ukifanya hivyo anaenda kufanya kweli.
Unaona? Unaona? Amekuja nikamweleza akasema story nyingine hivi mtu kamleta mke wake mwingine ofisini kwangu. Nazungumza. Kosa la kwake.
Wanawaletaje? Wanawakubaliaje? Twende kwa dokta au wanakuja kujaje?
I don't know. Twende, anakuja. Mwanamke, mwanaume anasema mke wangu ananinyima ngoma ya wakubwa. Mke wangu ananinyima ngoma ya wakubwa.
Au
Nikamwambia mwanaume kaa nje niongee na mke wako. Naongea na mke wake. Huyu mwanaume ni mwalimu wa chuo, mwanamke ni mwalimu wa shule ya msingi. Naongea na mwanamke, na mwanamke anamwambia vipi?
Anakuja mkali kila siku, nampaje hiyo ngoma?
Nikamwambia vipi unamnyima mwenzio ngoma ya wakubwa? Na sisi wanaume tunapenda ngoma ya wakubwa. Anasema hivi.
Atekeleze majukumu yake.
Nikamwambia hivi, je, hakupi ule utamu uliokuwa unatarajia?
Anayenyimwa mwanamke?
Mwanaume ndio anayenyimwa, mwanaume ndio anayenyimwa.
Mwanaume ndo mwanaume
Okay, ndio ukaanza kuongea na mwanaume.
Unaona? Ndio amemleta mke wake, amekuja kumshtaki mke wake kwangu.
Ukawa unaongea na mwanamke na mwanaume.
Sasa naongea na mwanamke kwanza
anaongea na
Ah,
peke yake.
mwanamke sasa.
Kwa sababu kuna mambo mengine hawezi kaongea wakati mume wake yupo.
okay, sawa,
Maokoto atoi, lakini
Yes.
Unaona? Kwa hiyo naongea na mwanaume yuko nje ofisi, huyu mwanamke naye.
Tuendelee, nilikuwa sielewi hapo.
Naongea na mwanamke nikamuuliza hivi, kwenye ile ngoma ya wakubwa vipi show? Asema show ni nzuri, amechukua vitabu vyako vile vya jinsi ya kumwandaa.
wacha wewe.
Amechukua, ana show ni nzuri kabisa. Sasa shida ni nini? Akasema shida ni mchafu.
Oh, kwa kweli hata mimi kwa kweli kwa hapo nitampongeza.
Sasa ukimwambia swala la usafi, anasema yaani mimi mtu mzima utanifundisha usafi?
Asante.
Unaweza kuona? Anasema hivi, na mimba yake sasa hivi ya miezi 4, nafikiria kuvunja hii ndoa. Huyu ni mwanamke anaongea, ni mwalimu. Anasema na mimi uchafu tu.
Yaani uchafu tu ila matunzo nini?
Sasa kwa sababu gani analazimishwa kufanya kitu ambacho nakwambia bwana uwe msafi, utaki. Sasa mimi siwezi kufanya na nikacheza ngoma kubwa na mtu mchafu.
Na kweli.
Unakatisha biti lile.
Unaona? Kwa hiyo tunachozungumza nakuja kwenye ile corridor principle. Sawa, corridor principle, kanuni ya corridor. Kwamba vyumba vile, kuna vyumba ambavyo ni vichafu visafishwe.
Kwa hiyo mwanaume ukamuita ukamwambia sikia nikwambie kwamba wewe unatakiwa bwana hata kidogo unukie nukie nini na nini, msafi usafi nini, hebu jiweke fresh.
Mimi nikamwambia nimueleze ukweli. Exactly. Yeah. Yeah, that's right. Yeah.
Mambo ya corridor ikatokea wasafi.
Hata sisi tunapenda mtu anukie. Unaona kama doctor hapo mwenyewe anavutia, anatuvutia yani.
Yeah. Yeah, man.
Anatuvutia.
Sauti, muonekano,
Sasa
Yeah, that's right.
nini?
Yeah.
mtu unakuwa unatokezea ueleweki, yani unanukia kama sorry. Tuendelee.
Kwa hiyo cha msingi ni jinsi gani kila mmoja anajituma kwa upande wake, kwa nafasi yake.
Kibeberu beberu.
Usafi ni kitu kikubwa.
Yeah, that's right. Yeah.
Hivi kumbe usafi pia ni kitu kikubwa kwenye mahusiano.
Ndio ni chachu.
Sana.
Sasa wewe unavuta feeling, unakutana na beberu beberu.
Unataka kumtambulisha kwa mfano kama mimi doctor nataka nikutambulishe leo kwa fashi.
Inakata.
Nakwambia bana, hii t-shirt, hii jezi sio mahala pake kuvaa jezi hapa. Wewe umeng'ang'ania na jezi lako tu kwa sababu yani timu imeshinda basi
Yaani umepiga
Sasa
unashinda na jezi.
furu jezi la nje suruali.
hapo huyu mwanaume hajui jinsi gani amemuumiza huyu mwanamke. Kwa sababu maoni yangu unapoyakataa najisikia vibaya. Ni kidonda.
Ni kweli kabisa.
Waambie basi wanaume, sawa?
Yeah.
Wanawake ulioshai kuongea nao Asilimia kubwa wanapenda vitu gani kutoka kwao, ili kidogo wanaume waweze, labda wanakuta wamesahau. Hebu wakumbushe, kwa sababu unakuta mtu kweli amevaa jezi wiki nzima eti kisha timu imeshinda. Unaifua saa ngapi?
Alafu sio ya juu tu, anapiga full ila ile nyingine haionekani.
Hatupendi na sisi. Eti kisa siku tano tano za nini? Hebu waambie baadhi ya wanawake walioongea wanapenda nini kidogo, ili mambo yawe sawa.
Swala sio kwamba ni wanaume peke yake, na wanaume wenyewe na madhaifu yao.
Na sisi tunataka kwa wanaume, ili yaani wanaume ambao wanatuangalia wamepata bahati ya kutuona leo Mama 255. Hebu wadokeze kidogo, wape faida kwamba wanawake sisi tunapenda nini?
La kwanza, mwanamke anahitaji aonekane.
Nakuwa natikisha hapa.
La pili, anahitaji asikike.
Muonekano.
Asikike.
Yaani analoongea yani asikilizwe.
Ukiachana kusikilizwa. Asikilizwe na kusikika.
Yaani umsikilize bila kumhukumu.
Ndio.
Asikizwe, asikatishwe katishwe.
Hapo lazima niwe naandika vitu vya point sana hivyo.
Unamsikiliza bila kuhukumu.
Sawa?
Utapiga picha, mimi
Asikilizwe.
La
naandika.
Andika pale.
tatu, sawa, anahitaji unyenyekevu.
Anyenyekewe.
Yeah, exactly.
Anyenyekewe pia. Sio kwamba kila siku unakuwa ni sauti zinapanda. Unyenyekevu.
Si kwa sababu wewe ni unamlisha kila siku unapaswa wewe na unaongea tu maneno ya kumdharau na nani na nani na nani.
Maliola, Lazima.
Hilo lakini lingine anahitaji, nimeongea matatu hayo. Lingine kuwa provided, kuhudumiwa.
Umeona? Bila kuombaomba, naomba, naomba, naomba.
Wataalamu wanaita acts of service.
Naomba ruksa ya kuandika kwa herufi kubwa.
Naomba uandike.
Acts of service.
Okay.
Hapo sikia dokta hapo, hebu
Sawa.
Kuhudumiwa.
parudia kidogo, rudia hiyo, rudia.
Acts of service, kumhudumia mwanamke. Yaani usisubiri kuombwa.
Bila asante. Mfashi
Sawa, usisubiri
Ndio.
usisahau kuandika.
kuomba kumhudumia
Bila
Bila
mwanamke.
kuombwa.
kuombwa.
Sawa. Unaona
Nimeandika kwa herufi kubwa.
Maana hebu yani
mwanamke nywele zake zimekaa vibaya, 30,000 inaenda saluni. Vitu kama hivyo.
Ombwa.
dokta, hebu hapa kwanza.
Sawa. Sasa hebu fikiria mchepuko, mtu anaomba vocha anapewa 500,000.
Unajua leo tupo. Umeona bwana?
Vocha, anaomba vocha anapewa 500,000. Huo mchepuko.
Baby, umekula, umenihudumia, umenitumia chakula, nakuaje?
Vipi mnaendeleaje?
Kwa hiyo ni la msingi, lakini lingine ambalo ni kubwa ni affection, ukaribu. Tembea na mke wako, umemshika mkono baby, wakuone kwamba huyu ni
Muda wako, mpe muda.
Yeah.
wako.
Fashi, huo ni muda.
Muda wako.
Kipindi ambacho nimefiwa na mke, ngoja nimalizie story. Kipindi nimefiwa na mke, nipata girlfriend.
Tunamaliza story hiyo, tunafunga. Unajua nimeua kioo kwa sababu yake, nimeua kipengele cha kioo.
Sasa nafunga sasa. Sawa. Sawa. Unaona. Sasa mimi naendesha gari, mkono wangu wa kushoto huko unapapa safari mapaja yake. Nashika shika. Mwisho baadaye akasema na mimi naye akaanza. Unaona? Kwa hiyo kuonyesha ukaribu na mtu uliye naye.
Hamtapata ajali nyinyi?
Kwenye gari mna mambo mengi.
Hamna mkono mmoja sasa, unajua huko hakuna gari inayokuja, kidogo mkono kidogo.
Mkono
Yaani mmekaa kwenye kochi na mke wako
Ile long trip.
unaendeshea mmoja alafu yani una
kidogo, mtekenye tekenye kidogo, vitu kama hivi. Anajisikia kama bado anapendeza, anatamanika.
alafu saa nyingine unamwambia
Sasa lazima ajisikie anatamanika na wewe.
unamwona yule demu anapita pale, unamwona yule demu anapita pale, hakufikii hata robo mke wangu.
Asumani.
Exactly, yeah.
Ni demu mkali lakini hakugusi.
Yeah.
Kumbe ushapata nafasi ya kuangalia kidogo.
Kuna story moja nilikutana nayo. Moja sasa hivi, huyu mwanaume amekaa na mke wake hotelini. Katika demu moja mzuri kwa akapita. Akasema doctor, akamwambia baby, yule ni mzuri lakini nakupenda wewe.
Asante.
Kumbe hapo unakuwa umepata nafasi ya kuangalia.
Yule ni mzuri lakini nakupenda wewe. Unaweza sio kwamba kwa sababu kweli umeangalia.
Unajua uko na mkeo, alafu eti kinapita chombo, ulikuwa unaongea neno unakatisha,
Unageuka moja kwa moja.
Unageuka alafu kimya kimya huna kitu kabisa.
unaangalia. Kwa hiyo unatakiwa utumie mbinu.
Mbinu ya kumwonyesha kwamba usijali baby.
Mwambie baby, yule mwanamke yule ni mzuri lakini uzuri wake mimi sijaupenda, ila wewe ni mzuri zaidi yake.
Jamani, kipengele cha mapenzi ni kikubwa sana.
Umewazidi wote.
Mada ya kuhusiana na mapenzi ni kubwa na ni pana sana.
Na mapenzi sio mapenzi tu, kupendana sio kupendana tu kimapenzi.
Mimi nimeua kipengele cha kioo kwa sababu ya Dr.
Kwa sababu ya dokta.
Love, lakini sitakiwi kuua kipengele cha habari. Kwa hiyo muda sio rafiki.
Hapo sawa. Sio rafiki. Lakini Dr. Love angetaja namba ya simu ili wale ambao watanani.
Sawa, atataja. Nipende tu kusummarize kutokana na tulichoongea, nitufupishe kwamba tumepata mengi sana kutokana na mgeni wetu ambaye
Kabisa. Umejua tunaponjwa wapi?
ametuambia sisi tulikuwa tunaona ni dhambi kuwa na mtu ambaye humpendi, lakini kumbe mimi naweza nikawa simpendi, nikawa kumbe ni dokta pia wa yule ambaye nikamponya na
Unaweza kumpendea mbele.
Yeah.
tukashare asilimia kubwa ya yale ambayo mimi nampenda au yeye ananipenda, kutokana na vikorombwezo tu ambavyo labda mimi yule hanipendi lakini mimi nampenda.
Wow, yeah.
Kwa hiyo nitatumia upendo wangu na yeye ili tuweze kwenda sambamba, si ndio? Okay, sio dhambi kwenda kwa mtu ambaye haumpendi, ni yale tu maushirikiano ya kufanya wote, mwisho wa siku mmependana. Dokta, tukupe neno la mwisho kuweza kuaga watazamaji.
Kisha Jeni, afu mimi nitafunga.
Watazamaji, nashukuru sana kwa kuchagua Star TV. Mimi niko Mwanza, jiji la Mwanza. Nimekuwa nahusiana na masuala haya kwa muda mrefu kidogo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu umechagua TV hii, uendelee kuangalia TV hii. Namba zangu za simu in case ungependa kuongea na mimi, kuna gharama kidogo ya kuongea na mimi nje ya hapa, ni hizi zifuatazo. Ziseme kama DR Mahaba. DR Mahaba ni jina la channel yangu ya YouTube, DR Mahaba. Vipindi vyote vya Radio Free Africa viko humo. Kwa hiyo utakutana na vipindi vingi vya Radio Free Africa ambavyo ni sehemu ya kampuni hii. Namba zangu za simu ni hizi: 0754 03 99 94. Narudia tena 0754 03 99 94. Na Mungu akubariki sana kwa kuangalia Star TV. Karibu sana.
Okay, asante sana. Bila shaka utaenda kuhudumiwa na kuweza kurekebisha pale penye mapengo na mwisho wa siku pakaota jino. Je, ni neno la mwisho?
Mimi neno la mwisho ni kwamba dokta kama alivyosema, mapenzi na umri. Usianze kufanya mapenzi ukiwa bado uko kwenye umri mdogo. Haya mapenzi yapo leo utayafanyia kwenye nyumba, lakini ipo siku utayafanyia hata kwenye meli. Hivyo basi usikimbizane na mapenzi wakati bado uko shuleni, wewe ni mwanafunzi unasoma, wewe ni mtoto mdogo, bado uko shuleni unang'ang'ania upewe simu, unang'ang'ania upewe vitu ambavyo sio vya umri wako. Hivyo basi kama unatuangalia na bado hujaanza kujua nini maana ya mapenzi, acha kujiingiza kwenye mapenzi ukiwa bado na umri mdogo. Mapenzi sisi wenyewe wakubwa yanatushinda. Iweje wewe uyaweze? Lakini pia kuna hii ya kuombaomba. Jamani wanaume mlioko ndani ya ndoa, punguzeni kuwafanya wake zenu viombaomba.
Mpaka inakuwa kero.
Mambo yanakuhusu, mchele umeisha, sio baby, mchele umeisha kila siku. Wewe toa matumizi, hudumia familia, ndoa idumu.
Jua, tambua majukumu yako.
Nawapenda sana. Mimi naitwa MC Jenny Wine, napatikana Mwanza. Ukiingia Instagram andika Jenny Wine. Lakini pia sisi kwenye kipindi chetu tunawakaribisha watu wenye matangazo mbalimbali.
Yeah.
Unataka kutangaza bidhaa yako, biashara yako na nini, fika ofisini kwetu hapa Star TV, njoo ambie kwenye kipindi cha Mama 255 ninataka kutangaza mimi biashara yangu, nafanya nini. Ofisi zetu zinapatikana huku ukiwa unaelekea airport, pembeni kidogo tu hapa, ni kituo kikubwa sana, hivyo karibu sana tutangaze biashara yako.
Asante sana Jane Wine, Jane Jura, JJ.
Jane,
Jina jipya hilo. Okay, asante mtazamaji wangu kwa kutupa muda wako tangu tulipoanza mpaka hapa tunapoagana, lakini nizidi kukusisitiza tu kwamba usiache kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa Star TV. Lakini leo ni Ijumaa tulivu, tukutakie weekend njema mpaka Jumatatu inshallah. Mwenyezi Mungu atakapojalia tutakutana pamoja kwenye Mama 25 tukiwa na mada ya moto. Fashi White Instagram utanipata vilivyo sana. Fatma Shemweta hapa Star TV nasema
bye bye.
Ijumaa siku bora metajwa hapo awali, tufanye alo tahara na ibada zilo kweli, tufanye alo tahara na ibada zilo kweli.
Ijumaa siku bora imetajwa hapo awali, tufanye yalo tahara na ibada zilo kweli, tufanye yalo tahara na ibada zilo kweli, kuacha shughuli zetu, kuwahi misikitini, tufate majira yetu na twende sawa jamani, utulivu uwe kwetu, tumtaje Rahamani. Imetajwa hii siku kuwa ni yenye ubora, kuwa ni yenye ubora. Ijumaa siku bora imetajwa hapo awali, tufanye yalo tahara na ibada zilo kweli, tufanye yalo